Ziko shutuma ambazo maulama wanazitaja, ugumu ambao Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alikutana nao. Alikutana na ugumu sana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kama wengine katika wanachuoni au duat muslihin, alikutana na ugumu sana na alipambana nao. Wanachuoni wanasema wako miongoni mwa watu walimshtumu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab zama hizo, innahu yuridu almulk والriasa wasaytara, wakamshtumu hivyo kwamba huyu hakuna anachotaka isipokuwa ni ufalume tu na anataka ukubwa na utawala. Yani yeye hayuko huko, yeye yuko na dawa ya nyinyi, dawa mtaielewa, yuko upande huo, lakini wakawa wanamshutumu hivi kuwa yeye anataka ukubwa, anataka utawala, anataka kadha wa kadha. Lakini pia wako miongoni mwa watu walizungumza kuhusiana na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, innahu jaa bimadhhabi khamisi, wakamshtumu hivyo kwamba huyu Muhammad bin Abdul Wahhab amekuja na madhhabi ya tano. Yani madhhab katika Uislamu hizi za Ahlus Sunna ziko nne: Hanabila, Hanafia, Shafiia na Malikia. Sasa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alipokuja na da'wa yake, dawa ya Mtume alayhi salatu wassalam, dawa ya haki, watu wakamshtumu pia katika shutuma ni kwamba huyu ameleta madhhabi ya tano. Na ndiyo maana kila anayemfuata Muhammad bin Abdul Wahhab, anayemfuata Sheikh anaitwa Wahabia. Yani wenyewe sasa wanafanya nisba kwamba kama unafikiria Shafiia, Hanbalia, Malikia, sasa na nyinyi pia mnaitwa Wahabia. Yani nyinyi pia wanakusudia wao kwamba hii ni madhhabu nyingine mpya, kama ilivyokuwa madhhabu ya Shafiia unamfuata Imamu Shafii, basi nyinyi pia hii ni nyingine ya tano. Muhammad bin Abdul Wahhab ameleta madhhabu nyingine ya tano ambayo sasa inaitwaje madhhabu yenyewe? Ni Wahabia. Nyinyi ndio mnaitwa hivi, wao wenyewe wanaita hivyo, wakidai hiyo ni shutuma pia, wakidai kwamba hii ni madhhabu nyingine. Na wapo miongoni mwao walipinga ile dawa aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam, min tajdidi wa islahi, kutokana na kufanya upya, kuijadidi dawa na kutengeneza. Waqala inna halata ahli najdi fi waqtihi kanat ala alistiqamati wassalah, wakasema yule Muhammad bin Abdul Wahhab bwana, hali aliyokuta watu wake katika miji ya Najd aliwakuta wamenyooka sawa sawa, hakuna kitu wametengeneza, walinyooka sawa sawa katika njia ya dini. Hii lugha ya kwamba alikuja kutengeneza, alikuta watu washirikina akawanyoosha, hii lugha sio ya kweli. Wanavyosema sasa si ya kweli. Watu wa Najd walikuwa wamenyooka hivi, yeye hakuna kitu ametengeneza. Lakini kuna baadhi ya vitu hata wewe ukisoma unajua kwamba hii sio kweli, kwa sababu ikiwa alikuwa anapambana na washirikina na wao wanadhihirisha ule ushirikina wao katika zama zake na wanapambana naye, yeye analingania dawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao wanapambana naye na anawakataza ushirikina. Na ndio maana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kaandika vitabu vingi vya tauhid, kwa sababu watu aliokuwa nao katika zama zake, jamaa zake hao walikuwa washirikina. Kwa hivyo akawa anaandika kupambanua masala. Ndio maana risala nyingi utakuta zinazungumzia at-tauhid katika risala ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kwa hivyo ushahidi wa wazi ni yale mapambano yalikuwa yanaendelea, haya ambayo tumenukuliwa leo katika vitabu, baina ya shekhe na baina ya watu wake wa Najd. Yale mapambano ni ushahidi tosha kwamba kweli hakuwakuta wale watu wakiwa katika istiqama, aliwakuta wamejipindia zao akawanyoosha. Na wako wengine wanadai, wanasema inna sheikha la yu'tabaru mujaddida, wanasema shekha huyu sio mujaddidi, Muhammad ibn Abdul Wahhab sio mujaddidi, li'annahu hanbali muqallid, kwa sababu huyu madhhabu yake ni Hanbali, tena muqallidu. Yani muqallidu ni yule mtu anafuata kichwa mchunga, ndio muqallid, kwamba huyu madhhabu yake inajulikana ni Hanbalia, alikuwa anafanya taklidi katika madhhabu ya Hanbalia. Mtakuja kusemaje sasa kwamba ni mujaddid? Hoja hiyo, shubha hiyo nayo.
Kuwa huyu Muhammad bin Abdul Wahhab yeye msema mujaddidi, huyu sio mujaddidi chochote, huyu ni muqallid, kwa ushahidi wa kwamba madhhabu yake ni madhhabu ya Hanbalia, kwa maana anafuata yale yaliyoandikwa katika madhhabu ya Hanbalia. Sasa hawa wanachuoni wanawajibu, wanasema tajdid, yani mtu akafanya akawa mujaddid, kuwa mtu ni mujaddid akajaddid, haimaanishi kwamba yeye hatofuata madhhabu yoyote, kwani madhhabu hizo zilizotangulia kwa yale ambayo walikuwa na itikadi nayo katika Qur'ani au katika Sunna, yakiwa ni sahihi, mtu akiyashika yale akawa anayafanyia kazi na akawatweza na akawapiga na akawanyoosha wale ambao wako kinyume na kitabu na Sunna, ataitwa nani sasa? Yalijalia kwamba yeye baba yake, babu yake, tumesoma kule mwanzo kwamba wao walikuwa ni watu walikuwa nathika katika madhhabu ya Hanbalia. Yeye amesoma huku na huku, lakini anarudi hivi anakuta jamaa zake katika shirikiyat, akaamua kuwanyoosha, na aliwanyoosha kweli mpaka waleo wakanyooka. Kwa sababu leo kwa kweli ukizungumzia dola ya tauhidi, dola ya tauhidi huwezi kuitoa Saudia, pamoja na mambo yake ambayo yapo, sio kwamba tunaletea kila kitu, iko baadhi ya vitu viko, lakini dola ya tauhidi nambari 1, dola zote, dola ya tauhidi nambari 1 kabisa ni Saudia. Na hii ni baraka na kheri ya Sheikh, ya da'wa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kwa hivyo hii lugha si sawa kumtoa Sheikh kwamba huyu sio mujaddidi kwa sababu alikuwa ni madhhabu fulani. Hayo madhhabu alikuwa anachukua dalili huku na huku na kule, alafu ananyoosha mambo. Sasa hapa Sheikh akaanza albabu alawwal, akasema bismillahir rahmanir rahim, kitabu at-tauhid. Sasa hapa huenda tukaishia hapa leo kwa haya maelezo mafupi tutakayotoa. Sheikh kaanza katika hiyo kitabu yake mwanzo kabisa hapo kaanza na kitabu bismillahir rahmanir rahim, kitabu at-tauhid. Wanachuoni wanasema badaa kitabahu, ameanza kitabu chake bismillahir rahmanir rahim iktidaan bin nabii sallallahu alayhi wasallam, hali yakuwa anamfuata mtume alayhi salatu wassalam, haithu kana yaktubu bismillahir rahmanir rahim fi awwal rasailihi ila an-nas. Mtume alayhi salatu wassalam pia alikuwa anaandika hivyo katika barua zake kuwapelekea wafalume huko, alikuwa anaanza na bismillahir rahmanir rahim. Lakini sio hivyo tu, nyinyi mfahamu Nabiiullah Suleimani pia wakati anamwandikia yule mama, yule mwanamke kule Balkisa sio anaitwa huko, aliandika innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim wa alla ta'lu alayya wa atuni muslimin, kwamba hakika mambo yalivyo, hii barua hii, huu ujumbe kutoka kwa Suleimani, lakini sio Suleimani tu, hii ni kwa jina la Allah mwingi wa rahma, mwenye kurehemu, na wala msinijie kwa ubabe, muje kwangu hali kuwa mmeserenda, mmenyooka hivi, kwa maana mmesilimu, mmekuwa Waislamu. Bali Mtume alayhi salatu wassalam anasema pia kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar. Mtume alayhi salatu wassalam anasema hivi, kila jambo lenye umuhimu, kila jambo lenye umuhimu ambalo halijaanzwa na bismillahir rahmanir rahim, yani halijaanzwa kwa jina la Allah, fa huwa abtar, basi jambo hilo ni pungufu. Mtume akasema hivi. Kwa hivyo kutokana na hivi, kwa utaratibu wa Qur'ani, kwanza ukiangalia kila sura pia ina bismillahir rahmanir rahim, isipokuwa kule katika suratul Anfal na suratu At-Tauba. Pale kuna maelezo pia ahlul ilmi wanasema kuwa moja katika kauli wanasema ile ni sura moja, ile ni sura moja inazungumzia kitali, kwa hivyo hakuna haja ya kuwa bismillahir rahmanir rahim katikati. Kauli nyingine wanasema ile ni sura, zile ni sura za chinja chinja, Zinazungumzia jihadi. Ukisoma zile sura zile jihadi, waqatiluhum hatta la takuna fitnatan wa yakuna ad-dinu lillah, wapigeni vita hao mpaka shiriki isiwepo kabisa, fyagia dini yote iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqtulul mushrikin, wapigeni washirikina, na mfano maneno hayo. Sababu nyingine wanasema ulama haikuanza na bismillahir rahmanir rahim kwa sababu arrahmanir rahim kwa jina la Allah, lakini arrahmanir rahim yani kuna rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa chinja chinja ile hainaga hivyo, akikukuta shida kwa sababu wewe hutaki Uislamu. Kwa hivyo hakuna arrahmanir rahim, kwa sababu hii ni mambo ya rahma. Arrahman kwamba Allah anarehemu waja wake wote, Muislamu wao na kafiri wao. Na Arrahim ni kwa waumini peke yake, rahma hii ni kwa waumini peke yake. Wakana Allahu bilmu'minina rahima. Kwa hivyo maadamu kuna neno la rahma pale, basi haikuanza huku mambo ya bismillahir rahmanir rahim katika tauba, kwa sababu wanatoaga sababu hiyo pia. Lakini pia ulama wanasema hii bismillah arrahman arrahim, wanasema aljar wal majrur mutaalliqun bimahdhuf yajibu an yakuna muakhira. Hii bismillah, bismi, hii jar bi bismi, jar na majruru yake hii, wanasema ahlul ilmi, hii inafungamana na kitendo kilichoondoshwa ambacho ni wajibu kiwe huko mwishoni. Yani kwa jina la Allah unafanya nini sasa? Yani wewe useme kwa jina la Allah, maana yake hivi, kwa jina la Allah naandika, au kwa jina la Allah nataka msaada kupitia amali yangu hii ninayoifanya. Ndio maana yake. Kwa hiyo kuna kitendo kimeondoshwa kama vile kuandika au kutaka msaada. Kwa hiyo ukisema bismillah, ija na majrur, wanasema ni mutaalliq bifi'li mahdhuf, inafungamana na kitendo kilichoondoshwa ambacho makadirio yake, kukadiria kwake inakuwa imma aktubu, imma af'alu, imma asta'in. Kwa hiyo ukisema bismillah wakati wa kula, wakati wa kula ukisema bismillah, unakusudia nini? Kuwa kwa jina la Allah mimi naanza kula yani. Vile vile wakati wa kuandika kitabu, risala, kuandika barua ya posa, bismillah, maana yake mimi naandika kupitia hilo jina la Allah, hilo jina la Allah hilo, nataka msaada kwa jambo langu hili ninaloliendea. Ndio maana yake sasa. Kwa hiyo mtu anaposema bismillah ajue ametamka kitu kikubwa sana na ni jambo zito sana. Akisema mtu bismillah kwa jina la Allah, maana yake anakadiria kwa jina la Allah nafanya kitu fulani, yani naomba msaada kupitia jina la Allah katika jambo langu hili. Na Allah, yani bismillah, wanachuoni wanasema ile Allah ni alam, ni jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ya dhati yake. Allah ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jina hili haipo yoyote, hata ukisikia watu wakorofi duniani hawajihitaji Allah. Au mliwahi kusikia? Hebu niambieni, nyinyi mmezaliwa bwana, sijui mna miaka 20, wengine hapa 30, wengine wazee wana miaka mingi hapa. Kuna mtu umemsikia anajiita Allah?
Hapo Nabii Musa.
Nabii iko nabii, kuna watu wanajiitaga huko, wewe na ujeuri wao, na ujeuri wao, haja tokea hapo mtu akajiita Allah. Au nyumba kusikia akaitwa Allah fulani, mmekusikia? Na duniani kuna majeuri, kuna majeuri walijidai mpaka walijidaia uungu, sawa, kama kina Firaun. Wale walisema ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu wa juu kabisa, lakini hajapata hapo kujiita Allah na ujeuri wake. Kama hili ni jina, na jina hili maana yake Jina hili maana yake ni kuwa yeye ndiye mwenye kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, na haitwi mwingine yoyote, kwa sababu maana yake Allah, wanasema ahlul ilmi dhul uluhiyya, mwenye kuabudiwa. Yani Allah subhanahu wa ta'ala maana yake dhul uluhiyya, kwa maana ya ibada, yeye ndiyo mwenye kuabudiwa peke yake. Alafu kauli yake Ar-Rahman Ar-Rahim, anasema isman lillahi subhanahu wa ta'ala. Haya ni majina mawili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Rahman Ar-Rahim. Yatadhammanan ar-rahma, yanafungamana majina haya mawili na rahma, rahma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa miongoni mwa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila jina la Allah subhanahu wa ta'ala linafungamana na sifa kama wanavyosema ahlul ilm. Kwa hivyo Ar-Rahman, ulama wanasema rahmatun ammatun li jami'i al-makhluqat. Ar-Rahman ni ile rahma ya jumla kwa viumbe vyote. Yani Allah ni Ar-Rahman jina lake. Sasa rahma yake Ar-Rahman inatokana na sifa ya rahma. Ile rahma yake inaenea kwa viumbe vyake vyote, kafiri, Muislamu, muumini, sijui muovu. Yani hii rahma ya Allah inaenea kwa wote, na ndio maana watu wote wanaishi kwa rahma ya Allah. Watu wote, kafiri na sio kwa kafiri na muumini wake, wanaishi kwa rahma ya Allah. Ama Ar-Rahim, wanasema rahmatun khassatun bilmu'minin. Neno Ar-Rahim, jina Ar-Rahim ni sifa pia, ingia sifa katika sifa ya Allah kwa maana ya rahma hiyo hiyo. Hii ni rahma khassa, Sheikh anasema kwa waumini peke yake. Sio kama vile tarjama zilizozoea Ar-Rahmani, mwenye kurehemu neema kubwa kubwa, mwenye kuneemesha ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Hakunaga story hiyo, hakunaga hiyo. Ar-Rahman maana yake Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya rahma, na rahma yake kwa maana ya Ar-Rahman inaenea kwa viumbe vyake vyote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wanyama na kila kiumbe chake, rahma yake inaenea. Ama Ar-Rahim, rahma hii ni waumini peke yake, haingii kila mtu, kwa sababu Qur'ani pia inasema wa kana bilmu'minina rahima, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini rahim. Bali nyinyi mnafahamu kuwa Ar-Rahman, rahma za Allah subhanahu wa ta'ala zimeenea katika kila kitu. Allah anasema wa rahmatuhu was'ati kulla shay, na rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala zimeenea kila kitu. Ndio maana ukaona zile jambazi na ukatili wake, pengine ikifika nyumbani kwake anakuwa na huruma na mwanaye, alafu simguse mwanaye, mtagombana. Yeye amegusa watoto wa watu na akawaua kule, lakini pale kwa mwanaye pale tena mara nyingine yeye mtoto ndo akampiga makofi, wewe mzee nini bwana, anacheza naye, wakati kule achezewe huku akiwa katika kazi zake, lakini hapa ana huruma, rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ndiyo ile ambayo inampelekea hata mnyama na unyama wake, akimkanyaga mwanaye ananyanyua ile kwatu kwa huruma kabisa, yani akimkanyaga mwanaye na ile kwatu ananyanyua. Yani hiyo ni rahma ya Allah mpaka kwa viumbe, mpaka kwa wanyama. Sembuse kuku bwana, ukifanya mchezo atakuparua. Wewe shika mwanaye kifaranga ndio utajua kumbe kweli ni rahma ya Allah. Yaani wewe ndio unamtibu, wewe ndio na kile kifaranga kina kimetoka toka na maupele maupele, ukamata umpe tiba. Mama yake hakuachi hivi hivi. Allahumma na wewe ukaze, hakuja na ule kaza hapo sasa. Lakini ukiwa muoga anatoka na wewe,
Hata angekaza kutoboa macho.
anakuparua kweli. Tena kwa watoto wadogo ndio kuko hawaogopaji kabisa. Yaani wewe ukiwa kidogo kama mwili wa mzee hapa, wewe akija kuku na yeye pia anavimba angalau. Lakini ikiwa mtoto mdogo hivi, kuku ndo ajaribu, anamvaa kabisa. Yaani akija na spidi yake atamvaa. Kitu cha ajabu sana. Rahma ya Allah mpaka kwa viumbe.
Kwa viumbe vyote imeenea rahma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa Sheikh akaanza akasema kitabu tauhid. Kitabu at-tauhid. Kitabu ulama wanasema ni masdari ya kataba. Kitabu ni masdari ya neno kataba. Walkatbu fi lughati maanahu, na alkatbu katika lugha maana yake aljamu. Kitabu ni masdari ya kataba kwa maana ya katbu, na katbu maana yake katika lugha ya Kiarabu ni mkusanyiko. Sasa ikiambiwa hii ni kitabu, maana yake ni mkusanyiko wa maneno yako ndani humo, ndio kitabu. Ukiambiwa hiki ni kitabu, maana yake kuna mkusanyiko wa maneno umekusanyika huko ndani. Utakuta aya, utakuta hadithi mfano katika kitabu hicho, utakuta maneno ya maulama, yani kuna mkusanyiko wa maneno, ndio maana ikaitwa kitabu. Na tauhid ni maarufu eh? At-tauhid yani kitabu at-tauhid. At-tauhid ni maarufu min wahada yuwahidu tauhidan, kakifanya kitu kuwa kimoja, amekipwekesha, amekifanya pekee, ndio tauhid. Kwa hiyo tukisema kitabu tauhid, manake ni mkusanyiko katika upande wa lugha, ni mkusanyiko uliobeba kumfanya ai kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa awe pekee na yuko pekee. Yani hichi kitabu kitazungumzia habari ya kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yuko pekee, na wewe utakiwa umpwekeshe. Yuko pekee katika majina yake, yuko pekee katika sifa zake, yuko pekee katika ibada zake, yuko pekee katika vitendo vyake. Yani vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala hashirikiani na yoyote, yeye ndiyo mtendaji. Kwa hivyo wewe inabidi ukiri hilo na umpwekeshe kwamba yeye ndiyo mtendaji, hakushirikiana na yoyote. Ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala watakiwa wewe umfanyie yeye peke yake. Majina yake ni ya kwake peke yake na sifa zake ni za kwake peke yake. Kwa hivyo ina maana kitabu hiki kimekusanya habari ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana ikaitwa kitabu at-tauhid. Yani habari zilizoko ndani, mkusanyiko huu ni wa kumfanya Allah yuko peke yake katika majina yake, sifa zake, vitendo vyake, na katika ibada zake. Wewe ufanye kumwelekeza yeye peke yake. Ndiyo maana ya kitabu hiki. Sasa baada ya hapa, Sheikh sasa ataanza kuelezea zile tauhid, zile kisimu zote tatu, na hili ni darasa inshallah tutakuja kulianza kesho. Nikusudia leo tufanye kama vile mukaddima na utangulizi wa darasa hili. Tunachokisoma ikhwa ni kitabu tauhid. Kwa hivyo kwa wale wenye mutuni tauhid kiko kule ndani, aje nacho. La sivyo basi atafute ile kitabu tauhid, kama kitabu tauhid inauzwa rahisi, aje nayo pia, ili tuifitie mwanzo.